Samahani sana dada,
Bila samani.
kuna sehemu yenye nilikuwa naiulizia, maana mimi ni mgeni maeneo haya, ni muda toka nitoke huku. Nimekutana njia ya kwanza pale juu ikanichanganya, na huku mbele pia naona nikipotea. Nilikuwa naulizia njia ya kuingia kwa kina Bakari.
Oh, wewe ni mgeni maeneo haya?
Ndio.
Si mbali, kwa Bakari ushafika, wala hata hujapotea. Ushafika kwa kina Bakari, unafuata tu njia hii. Kuna njia moja ipo mkono wa kushoto, ingine mkono wa kulia. Wewe nenda tu na mkono wa kulia. Boma la kwanza tu la Bakari.
Okay, asante, nimeshukuru sana.
Karibu.
Okay, pamoja.
Karibu mwanangu, inakuwaje?
Mambo gudi mtu wangu.
Sema shwari eh?
Fresh kabisa bro.
Ndio uliingiza lini? Kwa maana da sijakuzoea mimi, siponioni, lakini leo nashangaa naona mgeni walini huko.
Mi bro, sina muda, nimefika jana tu mtaani, nikasema da mwanangu, wacha siwezi nikakaa bila kutokea bro. Jua ndo mwanangu wa long time.
Ndio hivyo, wasema hatuwezi sauliana sie.
Mimi nikifika kijijini lazima nikucheki mtu wangu.
Ah, ndio hivyo, wenyewe tumetoka mbali bana, tuko vitoto vitoto mpaka sasa hivi nakuona ashikashika kitu mwana.
Sasa mwanangu wanchekelea kwa kweli, wanchekelea. Sasa kati ya mimi na wewe nani ambaye anashikashika kitu?
Cheki, sio kuchekelea, lakini si unaweza kwa mbili tatu hapo.
Ehe, shosti na ubuyu. Jana napita hapo juu nakutana na kijana mwingine mgeni kabisa maeneo haya, ni mgeni kabisa. Anaulizia kwa kina Bakari. Alikuwa hata amepotea njia, anaulizia kwa kina Bakari. Sasa akakutana na mimi, nikamwelekeza kwa muonekano wake, anaonekana mkarimu, mpole, yupo vizuri, mtanashati.
Nashukuru alhamdulillah bro. Sasa siwezi ningeita tena mtoto. Maana siwaona tayari vitu ndio hivi. Ah, ndio maana mwanangu siwezi nikakusahau bro. Siwezi nikakusahau kaka.
Tumetoka mbali kaka.
Fresh mwanangu. Ila sema umejipanga bro. Maana kipindi naondoka huku mimi sijaacha TV kaka.
Ndio hivyo mwanangu, sielewa kujichanga changa tu, yani kuhustle hapa na pale, ndio hivyo bana.
Haina noma kaka. Sasa mimi na wewe tuko pamoja ndio nimerudi hivi. Hata kama ni kulima tutalima. Yaani shamba tutalitokea saa hizi.
Au si? Basi cheki, acha nikuletee drink basi ama.
Sawa, haina noma, wewe niletee kaka, siona vile kuna joto mzee. Kuna joto, wewe niletee drink kaka.
So kwa sifa hizo shogangu, hiyo inadhihirisha kuwa wampenda huyo tayari.
Shoga yangu, tatizo liko wapi? Mimi si namba tu sifa zake kijana watu.
Shogangu we, wasema ni mtanashati, ni mpole, sifa zote hizo zinatoka wapi? Ama nataka kumsaliti shemeji yangu?
Mi namuona kijana watu, si muonekano unaonekana tu ni mtanashati, ni mpole kwa alivyoniongelesha. Sasa mambo ya mapenzi rafiki yangu yametoka wapi?
Siku hiyo moja hiyo basi ushajua sifa zote hizo.
Achana na story.
Babe, unajua nini? Mimi mbona siku hizi sikuelewi hivyo.
Kwa nini?
Yaani cheki, mimi sitoka zamani, mimi nakwambia kuna vitu muhimu huwa nataka tuongee, lakini saa ni kama ni wanipuuzia vile, sijui kwa nini.
Vitu gani mpenzi wangu? Vitu gani hatujaongea?
Wewe mwenyewe si unajua ndoto ya mimi naye toka utotoni kuja kuwa kama mke na mume ama?
Ndio.
Lakini saa mbona kila nikitaka kupangilia naye unaniambia eti uko busy, shida iko wapi?
Ila mpenzi wangu, mambo mazuri hayataki haraka. Kila kitu kinakuja na wakati wake. Sema tu kuna vitu havijakuwa sawa. Vikikuwa sawa basi tutafunga pingu za maisha, tutakuwa wapenzi, wanandoa, tutazaa na watoto.
Okay sawa, ila cheki, unajua nilifaa unifahamishe toka zamani, lakini saa wewe ulikuwa unanipeleka tu hivi hivi, sasa sikuwa naelewa mimi.
Ila mpenzi wangu usijali, kila kitu kikiwa sorted basi tutaenjoy maisha na kuahidi.
Na ndio maana mimi nakupendaga babe.
Nakupenda pia.
Maisha yangu yapo
Vipi shemu?
Poa, niambie.
Poa. Mambo kaka.
Poa poa.
Naona upo na mgeni.
Ya, huu ni mgeni la acha niseme sio mgeni kwa maana tulikuwa naye toka utotoni. Sasa hivi alienda zake huko majuu na sasa hivi naona amerudi huku kwa sababu kashajipata.
Kwa hiyo katoka mjini.
Ndio.
Kweli.
Ndio hivyo.
Mambo kaka.
Poa.
Naitwa Pipi.
Naitwa Dalaz.
Karibu mtaani.
Shukrani. Mimi sio mgeni kama alivyokuambia, mimi ni mwenyeji. Sema nilikuwa niko mjini kwa ajili ya kujitafuta, ila kwa sasa nipo. Nashukuru kwa kunikaribisha.
Shemegi, tutakutana siku nyingine.
Okay, sawa.
Okay, poa.
Samahani kaka,
Bila samani.
naitwa Amanda, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Dalaz.
Oh, unaonekana mkarimu sana.
Asante.
Okay, kama utojali, naomba namba yako kwa ajili ya urafiki.
Urafiki?
Ndio.
Okay, sawa. Sema nini Bladi?
Ehe.
Siku ya kwanza ilikuwa jana. Leo I think ni mara ya pili kufika hapa kwako. Ila kwa kweli mwanangu sijaona ile kupishana pishana ile eh? Mara ameingia, mara ametoka. Sielewi kaka.
Kimaanisha nini sasa?
Si shemeji?
Vipi kwani wewe hofia nini? Wataka tushemeji tu wewe, sio?
Ndio mwanangu. Maana wewe nilikuacha unaogopa wasichana wewe, sijui ulibadilika kama bado uko hivyo.
Ah, cheki tushaachaga kaka, sielewa. Hadi wewe mwenyewe si unaona hapa. Mtu hawezi kuwa na ndevu alafu eti moga moga. Hadi si wajua tu. Kikuwa hapa lazima ukuwe na huko alafu ile utoto utoto apungua yani, si ushaona?
Sasa mwanangu unaringa sana hicho kidevu chako, maana changu mpaka ufanye kuzimu ndio ukione.
Hamna noma kaka. Nini?
Kwa hiyo usiniambie kuwa shemeji yupo.
Yupo mwana, vipi? Wataka nikuhakikishie?
Nitaamini vipi maana mimi nilikuacha wewe muoga kaka.
Ah, zi, ipo siku utamjua tu.
Ndio. Hamna noma basi mwanangu, mimi nitamjua.
Alafu wajua nini? Oh, mwanangu cheki nilipata.
Ha?
Ah, chombo mwanangu. Wewe mwenyewe hadi naona cheki. Naona ukimjua utaanza kunikulia kimpango wewe kwa maana da vile ninavyokujua kaka. Ah, sijui kama ulishaacha.
Hapana mwanangu, mimi siwezi nikafanya hivyo. Maana mwenyewe si unaelewa tayari mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani.
Babe, wajua kadri siku zinavyosonga ndo mambo yako yanazidi kubadilika. Yaani mpaka nashindwa kukuelewa. Hebu niambie.
Okay, kila siku lawama, vurugu, kila kukicha. Shida yako ni nini?
Yaani hivyo wajiona uko sawa kweli?
Mbona nipo sawa? Kwani mwanzoni ilikuwa vipi na sasa nipo vipi? Nipo sawa.
Cheki babe. Yaani siku hizi message nakutumia au reply, na kama ukireply wa reply time yenye yani wewe wataka. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili nakupigia sikupati, ama nikishakupigia napata line iko busy. Hebu niambie wewe una kama venye tuko sasa ndo kama venye tulikuwa hapo mwanzoni ama?
Okay, swala la simu huwa nipo busy na marafiki zangu kwa simu. Na venye tuko sawa, mimi naona tuko sawa tu. Nishakwambia tu ni swala la muda, kila kitu kitaenda venye unataka.
Sa babe, kwa hiyo mimi na marafiki zako nani muhimu hapo?
Sijakataa uko wa muhimu sawa, ila pia marafiki zangu wa muhimu.
Sa kwa hiyo unashindwa hata kunijulisha, kwani basi unaongea na marafiki zako ndio yani usinishikie simu ama line busy na uniambie nikikutext au reply ama reply time mwenye wataka ni si?
Okay, sawa, nimekusikia. Nisamee basi.
Unayempenda naye kashapenda, ingine labda nitoe tu moyo, Mana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitatumu.
Shem, mimi ninakuja hapa, kuna jambo naomba unisaidie.
Naam Shem. Jambo gani hilo labda?
Niahidi shemeji kuwa utanisaidia.
Kwanza kabisa ondoa wasiwasi. Wewe mwenyewe si unajua tu, mi siwezi kosa kukupea msaada wakati nina uwezo.
Naomba nimpatie yule rafiki yako.
Rafiki yangu?
Ndiyo.
Rafiki yangu nani?
Shemeji, hivyo taka kusema umemsahau kijana yule uliokuwa naye jana? Vipi Shem?
Poa, niambie.
Poa. Mambo kaka.
Poa poa.
Naona upo na mgeni.
Ya, huyu ni mgeni la, acha niseme sio mgeni kwa maana tulikuwa naye toka utotoni. Sasa hivi alienda zake huko majuu na sasa hivi naona amerudi huku kwa sababu kashajipata.
Kwa hiyo katoka mjini?
Ndio.
Kweli.
Ndio hivyo.
Mambo kaka.
Poa.
Naitwa Pipi.
Naitwa Dalaz.
Watanione kama mimi ni wasichana wengine, wasichana wenye shobo, wasichana wenye kubabaika na watu. Tafadhali naomba unisaidie.
Sasa ilo mwenyewe si unaaminia tu.
Ndio.
Hapo lishafika kwao. Sasa acha mimi nikusaidie kumpata yule kijana. Si unamtaka rafiki yangu Dalaz? Kwa brother, sema nini? Mwanangu mimi nina mazuri yako leo.
Unajua ile time ulivyonipigia simu ukaniambia nije chapu, ndio maana sikuchelewa. Mimi nimejua kuna jambo.
Au si? Yenyewe cheki. Yenyewe ni hivyo kwa maana ni mazuri mengi sana huku mwanangu. Yaani si unamkumbuka ule binti fulani hivi tulikutana naye? Acha kujifanya kama usahau. Kwani umesahau vile tulikuwa tunapandisha hivyo juu kaka, mpaka tukapishana binti fulani hivi.
Naitwa Pipi.
Naitwa Dalaz.
Karibu mtaani.
Shukrani. Oh, nimemkumbuka kaka. Binti fulani hivi, mwembamba, mrefu, mweupe. Yaani ana umbo fulani hivi utasema mtoto mwa Kihindi bwana.
Huyo huyo kaka.
Yupo na mazuri gani kaka?
Ah, ona yule binti kusema ukweli mi alinifuata akanifungukia kukuhusu kaka.
Usiniambie kuwa anamaanisha kuwa ananipenda huyo mtoto.
Ndio hivyo kaka, yaani sema nini? Yaani nyota yako kali, yaani paka demu yani wapagaa tu mwenyewe mwenyewe. Hiyo ndio kali.
Hivi nikuulize, una uhakika demu ananipenda au ni shobo tu kwa vile mimi huku niko mgeni?
Ah, kaka, yule demu ana sifa hizo za kupenda penda tu. Kwanza si unamuona vile anakaa mstaarabu nini, mpole, ushaona?
Sema hilo nalo neno. Ila haina noma kaka. Wacha nifikirie alafu nitampa jibu mfikishie.
Hello. Poa, unaendeleaje? Nzuri. Unanikumbuka? Amanda. Poa. Vipi za toka juzi, mzima? Mimi pia mzima. Nilikuwa na ombi moja kwako kama utojali. Nilikuwa naomba kama utojali, tutafute tu sehemu nzuri yenye imetulia, tubadilishane mawazo mawili matatu kama utojali. Okay, sawa, bye.
Shem,
Naam.
mbona mpaka saa hii jibu langu halijafika?
Kuhusu vile tulivyoongea ama?
Ndiyo.
Ila nataka nikutoe wasiwasi kwanza, kwa maana tayari mimi nilishaongea naye na alafu vile anavyoonekana mambo sio mabaya vile.
Kwa hiyo ina maana ashanikubali ama?
Bado, kwa maana kuna vile aliniambia nije nikwambie kwani umpatie muda, alifikirie kwanza, kwa maana si unaelewa.
Kwa hiyo unahakika kuwa ananipenda?
Ndio Shem, mbona kama una wasiwasi vile?
Sina wasiwasi, ila jaribu pia kumtiatia maneno.
Ah, wewe mwenyewe si wajua Shem.
Alafu shemeji, nakwambia nikikutana naye wangu harufu.
Najua hivyo, wewe mwenyewe pia unaonekana.
Vipi Shem? Ama mambo Shem, sawa? Poa, fresh. Ah, mambo kaka, poa. Nakuona kuna mgeni. Ya, huyu ni rafiki yangu. Hapa ukishakwambia ni rafiki yangu, sijui nini rafiki yangu, ndio nipe mkono sasa. Naitwa Pipi, sawa? Alafu naitwa Dallas. Karibu mtaani kwetu. Sawa? Asante. Mimi mwenyewe hata pia sio mgeni. Sio mwenyeji. Umeelewa saizi hapo? Ah, fresh.
Nawachukua tu. Kamera Bwana She. Bwana She
Wewe seti huko, angalia. Seti huko tunapoendaje?
Aye.
Mtoto akililia wembe mpe. Hiyo ni ishara tosha kuwa yule mtoto ananipenda bro. Na sitaki nikufiche kaka. Kiukweli najikuta nazama katika penzi lake. Eh?
Amanda. Amanda. Amanda.
Nisha connect. Hebu zungumza.
Yewa.
Mimi huko.
Kwa wewe maana wewe ndio una shoot sasa hivi. Nimekudunga. Ah, pita huko.
Natoka damu.
Ha.
Za white.
Si ati nini ameruka dozi moja.
Shemegi, hivyo taka kusema umemsahau kijana yule uliyekuwa naye jana?
Oh. Shamkumbuka.
Action.